Saa ya ufunuo.
Nimepona. HIV.
Wewe?
Nimepona na
Na wewe ni negative. Na wewe?
Nimepona baba.
HIV na and you?
Nakushukuru sana baba.
Hey.
HIV. Nimepona. Nimepona.
HIV imekauka.
Saa ya ufunuo.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuja mwezi wa 7, ilikuwa tarehe 28 kama leo, kulikuwa na mkesha mkubwa. Nikitokea nyumbani kwamba nina mgonjwa yuko Mwanza anaumwa, amekuwa na kichaa, alafu watu wakawa wamempeleka kwa waganga wa kienyeji.
Namkumbuka. Yuko wapi? Yuko wapi kwanza yule kijana?
Yupo. Njoo, njoo. Njoo mtoto yule kule. Labison, njoo, Labison. Labison.
Huyo hapa. Kwa sababu wewe ni mrefu, yeye mfupi, kwa hiyo ulikuwa umuone.
Basi kwa bahati nzuri mimi kutoka uzaliwa wangu kuna dada yangu.
No, hebu kwanza. Wangapi wanakumbuka waliokuwepo siku ile? Huyu kijana, Jesus. Hebu toa.
Fungua shati.
Wangapi walikuwepo wakati huyu kijana amekuja, mwili upo hivi, una madonda yanavuja damu, hawezi kukaa, hawezi kuhema, hawezi kufanya chochote. Alikuwa ametokea Mwanza, mwenzie ilikuwa ni kama kwenye migodi something kwa Wachina, kwa wakandarasi. Hebu endelea baba nikusikie. Hebu.
Nilikaa pale nyuma, akasema wale wenye wagonjwa waliobeba wagonjwa nyumbani wanyoshe, kama ni picha kama ni nguo wanyoshe. Basi kwa bahati nzuri mimi nikafanya kunyosha ile picha. Nikaambiwa saa hiyo hiyo mgonjwa wako you are free, toka nje nenda kapige simu. Ikiwa kutoka mwezi wa 5 aliougua hadi mwezi wa 7 huo hajaongea na mtu kinyume na kuimba na matusi, na amefungwa makamba na yule mganga wa kienyeji. Alikuwa amefungwa kutoka miezi yote hiyo.
Hebu kwanza. Huyu niwasaidie watu kutafsiri. Huyu alikuja peke yake, mgonjwa akiwa amemwacha nyumbani. Akaja kwenye mkesha, ilikuwa ni judgment night. Then baadaye nimeshamaliza kuhudumia watu nikaziombea picha. Na ilikuwa ni siku ya mwisho kabisa, mwisho. Then baadaye nikasema picha zote ambazo nimeziombea Mungu ameniambia niziambie kwamba kila mgonjwa aliye kwenye hiyo picha amepona. Na nikatoa order kwamba kila mwenye mgonjwa apige simu kwa mgonjwa ambaye tunamuombea. Mmoja wapo alikuwa ni huyu, akapiga simu kwa mgonjwa ambaye alikuwepo huko nyumbani, ambaye sasa ndio anaelezea kwamba ilikuwa ni miezi karibia 5 amefungwa kwa kamba, yupo kwa mganga wa kienyeji, hawezi kuongea, hawezi kuwasiliana na mtu yoyote zaidi ya kuimba nyimbo anazoweza kuwa anaziimba pamoja na matusi. Hasa matusi huwa hayaji kama hauna hulka ya matusi kwa mzima. Sawa sawa. Baada ya pale ndio ukaenda kumchukua.
Baada ya pale ndio nikatuma mdogo mkakaka akaenda kumchukua. Alipomleta nikaona madonda bado ni makubwa.
No, ulipopiga simu
Nikaona nilipopiga simu aliitika mke wake akisema kwamba mgonjwa kipindi hiki, mke wake hayupo, bado yuko Mwanza huko huko.
umekuja naye mke wake? Okay.
Basi akaniambia kwamba mgonjwa toka siku zote alikuwa anapiga kelele mpaka muda huu amesumbua, ila amelala usingizi, tunaomba utupigie asubuhi. Asubuhi nilipopiga hawakupatikana mpaka muda wa saa 5 ndio ananipa mtoto wangu kwamba ongea naye, ndio naisikia sauti kwa mara ya kwanza baada ya miezi hiyo.
Kwa mara ya kwanza baada ya miezi 5.
Basi baada ya hapo nilipotoka hapa nikarudi nyumbani kwenda kutafuta nauli ya kumrudisha Mwanza aje pale Kilosa. Baada ya kurudi Kilosa katika hali yake nikaamua sasa nimlete mpaka hapa. Kwa bahati nzuri alipofika hapa akapakwa mafuta na baba nabii.
In the name of Jesus, na command nyayo zako kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Wow. Jesus. Kichwa kinatoa wadudu.
Mara ya mwanzo alikuwa anatoa wadudu kabisa, alipomkuta kaka yake
Alikuwa anatoa wadudu.
alikuwa anatoa wadudu kabisa.
Tulikuwa daktari mpaka akafunguka huko nini? Alifungue. Sasa kazi ya Mungu anafanya kwa moyo. Wow, huyo mgonjwa atapona.
Akasema rudini, lakini watu wote hata niliporudi nao kuangalia ile midonda walizarau wakijua nimepeleka mauti nyumbani. Lakini kwa imani ambayo ilikuwa inanituma kwamba kuna msichana mmoja aliyetoka Dar es Salaam alikuwa na mguu amejikunja, amegongwa na magari, alinyoshewa hapo naona. Na mimi nikawa na imani na mgonjwa wangu kwamba atapona tu. Watu wakija pale nyumbani wanamwangalia wanasema si bure huyo karudisha maiti. Kwanza nabii mwenyewe kampa na nauli ya kurudia, unafikiri huyo si mganga kaona kwamba marehemu akafia nyumbani?
Nilipokuwa nimetoa nauli ya kurudia nyumbani, wakasema, mliwaeleza kwamba
Nilienda kutoa shukrani kwamba ndugu zangu nilikwama, lakini nabii mwenyewe kanipa na nauli shilingi 90,000 ya kurudia sisi watu watatu. Wakasema huyo bwana akakupa sanda tu. Sio amekupa sanda tu, we hali kama hii we mtu wa kupona huyo.
wakasema
Nikamwambia ninachosema, nikawa mimi natoa shuhuda ile ya msichana ile wa Dar es Salaam wa Kichaga aliyenyoshwa mguu, alikuja na gongwa na mguu umeng'ang'ania, alipona hapa, alinyoka. Tukatoka na mimi mpaka kwenye kona zile kununua chakula. Nikamwambia jamani, kuna msichana alipona mbele yangu, mguu ulinyoka, jamani huyu mwanangu mimi kapona. Lakini bado hawakuamini hadi leo. Sasa hivi wanamuona pale nyumbani, kila mmoja kimya.
ikaweje?
Basi kwa sababu tarehe niliyomletea hapa tuliambiwa kwamba kutakuwa na mkesha wa mwisho wa mwaka, yafaa mkawepo. Na mimi kumuona mwanangu ana hali nzuri kama hii, nikaona kwa nini isifai, nikawaonyeshe watu wote washuhudie kwamba kuna uponyaji. Nikaona nijitahidi nifike kuujulisha uponyaji kama huu. Ndicho hicho kilichonileta nije na huyu mtoto, ili kama kuna baraka zake alizokuwa anafanya, kazi zake alikuwa anafanya vizuri, akarudishwa na magonjwa hayo. Kwa hiyo kama amepona hivi, natoa shukrani kama baraka zake za kurudia kazini, uhai wake aendelee. Naomba Mungu amsaidie baba.
Hivi vidonda vilikuwa nakumbuka ile siku wakati namuombea, nguo ilikuwa imenatiana. And niliomba maombi mabaya sana siku ile kwa ajili ya mwenzie aliyekuwa amemfanyia hivi. Lakini nashukuru Mungu vidonda vimekauka. Vimekauka. Kuna jambo moja tu ambalo limebaki ambalo ni lazima na lenyewe lifanyike.
Naomba chumvi ambayo sijaiombea chochote, kwa sababu material ya huyu ni ya tofauti. Nataka chumvi ambayo sijaiombea chochote. Nataka nikupe chumvi utaitumia saizi, ambayo nataka ngozi hii ya hapa juu iwe laini. Saizi najua kunyosha mkono utakuwa huwezi, utakuwa umebanwa, ngozi imebanwa. Sasa nataka nikupe chumvi, utaitumia saizi. Ngozi hii itakuwa inabanduka. Ikibanduka ngozi itakuwa inabaki ngozi kama hii hapa. Na hili litakuchukua siku 21. Mke wako yuko wapi?
Mke wangu kwa hali ya matatizo yale niliyoyapata
Kwanza unakumbuka ulikuja hapa?
na kumbukumbu inanipa nilikuja hapa kwa sababu nilivyokuja hapa nilikuwa kidogo na ufahamu, ila kwa sababu ya uchungu wa maumivu makali ndio alikuwa ananipelekea ule ufahamu upotee kabisa, na baadhi ya akili kidogo kichwani kama zilikuwa bado zinaendelea kuleta shida.
Au unakumbuka? Kwa sababu ya maumivu ya mwili
Maumivu yalikuwa makali sana, yani nilikuwa mwenyewe nishajikatia tamaa kwenye mwili wangu kwa sababu nilikuwa najiona hali yangu naweza kutoweka muda na saa yoyote. Kwa hiyo yani yoyote nilikuwa nikimuona na nilikikumbuka tatizo lilianza kunitokea mkoa ambao sio kwangu, alafu nikiwa kazini nilirukwa na uchizi na niliamini moja kwa moja kwamba nimelogwa na nimerushiwa mapepo au majini machafu kwenye mwili wangu.
humfurahii
Kwa hiyo nilikata tamaa kabisa, na nilivyotoka hapa na kwenda nyumbani tukiomba na tukitumia tumia, kuna baadhi ya mafuta hapa tuliondoka nayo na chumvi kidogo na maji, na ndo hali ikawa hivi.
ilivyo saizi.
Nashukuru.
Nachukia wachawi. Kama kuna mchawi amekuloga, namtangazia afe saizi. Huyu alipatia ili tatizo. Ulikuwa Mwanza?
Nilikuwa Mwanza.
Ulikuwa Mwanza kwa wakandarasi.
Wakandarasi kampuni ya China.
Video ya kwanza wakati namhudumia huyu nafikiri itakuwepo, pamoja na unabii ambao Mungu aliniambia ni useme wakati namueleza. Ilikuwa ni kwenye ukandarasi, mvua ikanyesha, ikawa hivi, akawa chini, ikawa vile, ikawa vile, ndio lile pepo likamuingia likampasua kichwa, likaingia ndani ya mwili, then likafanya lililofanya. Mbaya zaidi, mganga aliyetengeneza issue hizo ndio huyo anaenda kumhudumia huyo huyo, then ikafanya haya ambayo yamefanyika. Sasa kwa muundo kama huu wa hali iliyopo hapa mbele, hata kama amepona mwili, maumivu hayapo, lakini mabaka ya vidonda hayawezi tena kuruhusu mkono kunyoka vizuri na atakuwa anaumia. So kwa hii chumvi ambayo ninaiombea sasa, kazi yake ya kwanza ni kuhakikisha mabaka ya nje yote yote yanabanduka na kurudisha ile nyama. Na hii inawezekana kwa sababu maandiko yanasema wazi kabisa. Ndivyo Biblia inavyoniambia. Inasema Yesu alipigwa mijeledi. Wataalamu wa theolojia na mambo ya kale ya Injili wanasema alipigwa viboko 39. Vile viboko ukibahatika kwenda Israel vina saba afu saba. Kwenye ile saba ya mwisho kuna ndoano, na kwenye ile saba ya mwisho kuna ndoano. Kwa hiyo walikuwa wakimpiga kiboko kimoja, kile kiboko kinajiviringisha kwenye mwili, halafu zile ndoano zinakamata ngozi, ndio wanavuta. Kwa hiyo walikuwa wanapiga upande wa huku mmoja, upande wa huku mmoja. Ni wale wanaume ambao wameshiba. Narudisha miaka 3000 iliyopita, mwanaume wa miaka 3000 iliyopita alikuwaje? So hawa wa kwenu siku hizi wa chips kuku na mayai. Kipindi kile vita walikuwa hawapigani kwa risasi. Kipindi kile vita unabeba mkuki unamfuata mtu uso kwa uso. Sasa unaweza ukaelewa alikuwa ni mwanaume wa aina gani. Wakampiga Yesu. Then Biblia inaniambia within 3 days, siku tatu peke yake, pamoja na kumtoboa alikomtoboa Yesu, alitoka kwenye kaburi.
Vidonda vikiwa vimekauka. Now my question, kidonda chochote kilichoko kwenye mwili wa binadamu ukikihifadhi kwenye joto kama la kwenye kaburi, bila shaka atakuja kafa, vimeoza. Lakini Yesu alitoka vimekauka. Kwa hiyo inawezekana kukausha kidonda cha mtu yoyote kwa siku 3, kwa sababu cha Yesu kilikauka siku 3. Kwa mke wako baada ya pale akakimbia.
Akakimbia, na historia inaonyesha naye ni chanzo cha yale matatizo.
Na ulikuwa umemuoa kwa miaka mingapi?
Kuna matatizo tu ambayo mimi nilikuwa tuseme kama kipindi nafanya kazi, wale Wachina walitokea kuniamini sana na walikuwa wananilipa hela nyingi sana. Kwa hiyo mimi katika zile hela ambazo nilizokuwa napata nilikuwa bado sina Mungu ndani ya roho ya nafsi yangu. Kwa hiyo nilijikuta nafanya mambo ambayo ni makubwa zaidi ya kidunia zaidi. Na nilikutana na huyo msichana ambaye babu yake ni mganga wa kienyeji. Nilikutana katika mazingira tu ya kutatanisha, nilimkuta yeye anauza baa na mimi mwenyewe nilikuwa nafanya kazi, sina hali aina yoyote ya kusema kwamba na Mungu ndani yangu zaidi ya kufanya kazi na kutumia hela vibaya, kwa kuwa Wachina walikuwa wananipa hela nyingi na walikuwa wananiamini sana. Kwa yule mwanamke nilivyompata, nilimpeleka nyumbani, nikamwambia nenda kaone kwanza wazazi wangu wakakuangalie, kama una tabia nzuri naweza nikakuoa, haijalishi aina yoyote.
Ambao ni huyu sasa.
Ambayo ni huyu hapa. Na ndio alienda kukaa naye. Baada ya kwenda kukaa naye kule, mimi kule kule nikapata kazi kwenye wilaya moja ya Sengerema, Wachina wale wakanipeleka. Na kule kule ndo matatizo yalikotokea, kwa sababu nilipata na mwanamke mwingine naye inaonesha kama alipata habari then na babu yake yule mganga. Kwa hiyo inamaanisha moja kwa alianza kukimbiwa na uchizi kule kule.
Wow. Ikaweje?
Basi baada ya kupata habari kwamba mimi naumwa na hawa walikuwa ni wageni wa kule Mwanza, ikabidi wamtume kaka yangu ambaye ndo aje niangalie mimi kule.
Amekuja?
Hajakuja, bahati mbaya kidogo, uwezekano wa nauli imekosekana, hajakuja. Tutakuja tu siku nyingine au hajakuja.
Ndio.
Basi alivyokuja yule naye alinikuta na hali mbaya sana. Akanikuta kwa mganga wa kienyeji ambao marafiki zangu ndo walivyonikamata baada ya kuzurura mtaani kama wiki moja au mbili. Walivyogundua nisharukwa na uchizi na lala polini, sijulikani nilipo. Wakanikamata wakanipeleka kwa mganga wa kienyeji ambaye ndo aliyosababisha mpaka nikaungua. Haya ni maji ya moto ambayo yaliniunguza mimi, ambayo nilijiunguza mwenyewe baada ya tiba. Yule mganga kusema kwamba ananipatia tiba, likachemshwa jungu la maji wenyewe mdawa yao wanayoita. Baada ya kunifunika shuka mimi mule ndani, kuja kufunua akanikuta nishaogelea lile sufuria na uchizi wangu. Aisee, niliumia sana. Niliumia sana, yani hapa niliiva kabisa hizi nyama zote, kichwa kilipasuka, nilikuwa nimeumia kwenye goti. Nikawa sijielewi. Baada ya yule kakaangu kuja akanitoa kwa mganga wa kienyeji, kwa sababu yeye
Mama dokta yuko wapi?
akanitoa kwa mganga wa kienyeji akanipeleka hospitali. Tukakaa hospitali ndani ya mwezi mmoja na siku 5, mimi sijielewi. Ndo akaja yule mwanamke kuja tena kunipeleka kwa mganga mwingine wa kienyeji, ndo nilikokuwa napata tabu kubwa zaidi, mpaka Mungu tu akasaidia, kwa sababu baba aliwahi huku na alikuja na picha ndio iliyoombewa kama alivyozungumza mara ya kwanza. Inamaanisha asingekuja na picha huku na wewe kumruhusu apige simu aongee na mimi kunipata, sijui ingekuwaje. Kwa hiyo alivyopiga simu kwamba mgonjwa sasa ndo naongea naye, huyu ndo akapata wazo la kusema kwamba basi mrudisheni haraka. Wakanirudisha na hali ya vile vile vidonda vimeoza, sijielewi, na ndo mpaka kufika hapa na mpaka leo nipo hapa. Na kwa miujiza yote iliyotokea, inamaanisha yule mwanamke mpaka leo hii hajawahi kunipigia simu na hajui mimi ninaendelea mpaka leo.
Mpaka leo.
Alipopata tu habari kwamba tunakuja huku, na alitamka kwamba huyu mkimpeleka tu kwa nabii, yeye inavyosemekana alisema mkimpeleka kwa nabii huyu anakufa, kwa sababu yeye anajua chanzo cha matatizo yangu mimi. Kwa hiyo sema mkimpeleka kwa
Kwa hiyo ina maana huyu msichana akasema mkimpeleka kwa nabii atakufa.
alikuwa anawaambia wazazi wangu kwamba huyu muacheni tu kwa mganga huku huku atibiwe kwa waganga wa kienyeji. Mkimpeleka kwa nabii kwa tatizo lake huyu lazima atakufa.
Na tulivyofika hapa mpaka leo hajapiga tena simu
Na haujafa.
na sijakufa mimi mzima.
Chumvi. Then iweke kwenye maji. Barikiwe sana. Umeona watu ambao shetani anawapiga. Na ndio maana nasema hivi, aliyekuloga ajiandae. Leo ninamrudishia mara 7 ya vile. Aha.
Bwana asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Ni mara yangu ya pili kuja Shilo. Namshukuru sana Baba, nashukuru watu wa Shilo kwa upendo wao. Jana nimefika hapa, mimi sikuweza kuwakumbuka wengine, lakini watu wengi walikuja kwa furaha na kunikumbatia. Wengine niliweza kuwakumbuka. Niliona upendo. Bwana asifiwe. Mimi nilipokuja wakati ule, nafikiri ni mwezi wa 8 mwishoni, sijui, sikumbuki vizuri. Lakini nilikuja nikiwa nimesafiri kwa matatizo, namna ya kukaa kwenye gari kwa sababu
Ulikuwa wewe ndio ulikuwa hauna kalio moja.
ya nilikuja nilieleza kwamba kwenye basi nilihangaika namna ya kukaa, lakini pia wakati mwingine nilipiga magoti kwenye mto. Nilikuwa nimekuja na mto wangu, nilikuwa nakaa nao pale nyuma kwa sababu ya hamna namna ya kukaa.
Wakati ulikuja umevaa nguo za njano.
Ndio.
Something like dela la njano.
Ndio.
Na ulikuwa umezungumzia.
Siku ya kwanza, siku ya
Hebu kwanza ulikuwa unazo ulikuwa umetokea Arusha.
ndio, ndio.
Eh? Ah, okay. Endelea.
Siku ya kwanza jioni ile tulipofika hapa nilikuwa nimechoka sana, lakini nilikaa kwa shida pale. Baadaye nilipiga magoti, baadaye tena nilirudi kwenye kiti. Lakini siku ya pili prophet alitoka kutoka hapa moja kwa moja alinikuta pale akaniambia umeparalyze. Nikamwambia sikuparalyze bali nilipata ajali. Akageuka akafanya kama kurudi huku, akageuka tena akaniambia lakini inaonyesha kwamba kuna hali ya kuparalyze kwako. Nikamweleza kwamba nilipata ajali, nilikuwa kwenye toyo, tuligongwa na gari na toyo yetu ilipanda angani. Baada ya kurudi kutoka angani nilipigizwa kwenye lami. Kalio langu nyama zilikufa mpaka kwenye mfupa. Kwa hiyo zilikuwa zinakatwa zinakatwa kabla haijafikia kwenye
Hebu kwanza. Yaani baada ya ajali uliyokuwa umeipata, wakati umerushwa au unaburuzika, nyama za kwenye kalio moja kwa maana ya hips ilipigizwa chini.
nilipigizwa chini.
Kwa hiyo nyama zikang'oka zote,
Zilikufa zikiwa kwenye mwili.
zikawa zinakatika.
Lakini walivyoona hivyo baadaye wakawa wanakata sasa nyama wanazitupa kwa sababu zimekufa, hakuna mawasiliano na mwili. Kwa hiyo baadaye ilitunga tena usawa kwa ndani, ikawa imepasuka, ikawa kama tu sahani. Yani hakuna tena namna ya kusema ni kalio. Lakini kwa hali hiyo hiyo nikawa sasa ninauguzwa nyumbani, wanatumia asali na gozi kujaza kwenye ile sehemu iliyo wazi, wanasema ili nyama ipande. Wakati nimekuja hapa ni kwamba tu kulikuwa na ahueni fulani, lakini si kwamba kuna namna ya kusema kutakuwa na kalio. Nimefika hapa baada ya kuombewa, nilipewa mafuta na nabii, akaniambia nenda kapake mafuta sasa hivi.
Kuna paralysis. Simama. Umewahi kuparalyze? Eh?
Niliangukaga na ajali, bado kalio halijapona.
Eh?
Nilipata ajali, kalio bado halijapona.
Kalio. Ah, ndio umekalia mtu? Kwa yani kalio limekatika lote.
Kuna sehemu nyama ilisagika ikaondolewa na sehemu nyingine walikuwa wanaweka asali, kwa hiyo imeendelea kujaa.
Oh, tuoteshe nyama hapo ile eneo.
Bado haijajaa.
Ah, tuoteshe.
Yes.
Umetokea wapi?
Arusha.
Arusha.
Yeah.
Hebu Njoo nikuelekeze mwenyewe. Usitembee, njoo tu, kaa tu kwenye kaa kwenye mtu. Sasa kama kalio aliko sasa. Mafuta yako wapi? Mafuta yangu hapa yako. Mama, unataka nyama ziote? Chukua. Ziote saizi au baada ya dakika ngapi? Maana hii inaweza kuotesha nyama baada ya dakika 10.
Saizi.
Eh?
Sasa hivi.
Kajipaki. Sasa hivi kajipaki utaona
Nina shida ya macho na masikio, alafu nywele zangu zimekatika huko kichwani nyingi.
nywele zimekatika.
Kichwa kiko katikati.
Na zenyewe zilipotea kwenye ajali.
Hapana, zilianza muda mrefu toka mwaka jana.
Basi kusubiri kwanza tuoteshe nyama hizo unazozitaka, afu tutakuja tuoteshe na hizo nani. Nenda kajipake mafuta kule nyama zote saizi, nenda.
Nilitoka hapa na nilikuwa natembea kwa shida, wakati mwingine naweza nikamtegemea mtu na wakati mwingine ndio kama hivyo peke yangu najiburuza, kwa sababu wakati ule sikuja na mtu yeyote ambaye alikuwa wa karibu kwangu. Lakini nashukuru Mungu, saa hiyo tu nilivyoenda kupaka hayo mafuta, nilipaka kwa sababu nilikuwa naingiza tu mkono mpaka ndani ya kidonda kama mtu tu anayeweza kuosha sahani. Nilimwaga mafuta ndani, nikasikia ikawa inavuta. Yaani inavuta kwa nguvu kubwa, sio kitu cha labda tu kidogo, hapana. Kwa wakati ule nilikuwa nasikia maumivu kiasi kwamba nilikuwa naona machozi yanamwagika kwa ajili ya ule uchungu, maumivu niliyokuwa nasikia. Lakini pia niliondoka kutoka hapo baada ya ile mikesha ya siku 3 kurudi nyumbani. Nimeendelea kupaka yale mafuta, nimeendelea kumsihi Mungu anisaidie. Niko hivi nilivyo kwa sababu ya Mungu aliye juu. Bwana asifiwe. Hawezi kuelewa nikisema hivi, na ukiniona hivi huwezi kujua nilikuwa na tatizo kubwa namna hiyo. Saa hizi huwezi kuelewa nina makalio sawa, huwezi kujua kuna kalio tofauti.
Hey! Upande huu hawataki muujiza, pengine upande huu wanaweza wakasema, pengine kule juu wanaweza kusema kuna Mungu aliye hai. Kama kalio limeweza kuota lingine, I swear to God, lazima fedha zako ziweze kurudi na ziweze kuota vile vile katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu sana.
Endelea.
Namshukuru Mungu sana kwa sababu ni Mungu yeye amefanya. Ninakusihi mtu wa Mungu, umetoka ulikotoka kwa sababu unahitaji. Usimwamini Mungu nusu nusu. Mungu sio wa kiasi fulani, sio anaweza kitu fulani, hawezi kitu fulani. Kidonda kile ambacho kilikuwa kama sahani, saizi ina ukubwa huu.
Oh.
Ina ukubwa huu sasa. Mviringo uliobaki ambao nyama haijajaa ndani ni ukubwa huu, kama unaweza kuona vizuri.
Kwenye
Iko hivi hivi, sio kwamba nimekosea kuchora. Yaani kuna sehemu
yani hivi vindo
hivyo hivyo ya. Imekaa hivyo hivyo. Ndio sehemu iliyobaki. Nikiweza kuingiza vidole hivi ndani haviwezi kuingia vyote. Lakini kwa juu, kwa ndani ninaweza nikaingiza kidole kimoja nikisafisha.
baada ya kuingiza likiganja lote.
Wakati hata nesi alikuwa anaingiza mkono anasafisha kama sahani tu. Lakini sasa hivi imejaa. Na ninate
Mungu Baba uliye mbinguni, jina lako Baba litukuzwe. Hey! Ufalume wako uje, mapenzi yako Baba yatimizwe. Karibu, karibu Hapo na niamkapo wema wako Baba wangu. Hey, nimezungukwa na nguvu zako, wema wa Yesu, urafiki mwema, karibu Yesu, ukae kwangu siku zote. Hey, karibu Yesu, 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 siku zote, siku zote, siku zote maishani mwangu. Karibu Yesu, ukae kwangu siku zote, siku zote maishani mwangu, uwe wangu, uwe wangu daima, nikiwa na umwamini Yesu, uwe wangu daima.
Hallelujah. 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 Asante.
Kwenye nyumba ya Mungu kelele ndio chakula chake.
Amen.
Na ndio maana maandiko yanasema piga kelele wewe uliye tasa.
Yes.
Hapo anasema uchungu wako ufanane na mtu anayekaribia kuzaa. Maana yake kama huna tumbo la kuzaa, hey, chukua uchungu wa mwanamke anayekaribia kuzaa. Ukipiga ule uchungu, nyonga zinafumuka, zinasema uchungu huu ilibidi nimekupatia kitu, uchungu huu nimekupatia kitu.
Amen. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah.
Kama kalio lilikuwa linaoshwa kama sahani, limeweza kuota wa 8, wa 9, wa 10, wa 11, wa 12. Ulikuja tarehe 28 nafikiri, kwa hiyo Engagement night nakumbuka.
Yeah.
Kwa hiyo wa 9, wa 10, wa 11, miezi minne. Wakati mwanamke kumuumba mtu mzima amechukua miezi 9. Sasa nisikilize vizuri. Kutoka leo vitu vyote ambavyo vilikuwa vimenyamaza kimya kwa upako wa hili kalio kuota kwenye akaunti yako zikaote hivyo hivyo, kwenye biashara zako zikaote hivyo hivyo, na mahali pengine pakaote hivyo hivyo, kule nje vikaote hivyo hivyo, kwenye kona vikaote hivyo hivyo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Anayesema muujiza huu ni wa kwangu aseme I receive.
Amen. Amen. Hallelujah. Asante Yesu. Asante Yesu.
Nani? Nani ambaye atakuzuia usiote? Nani? Mimi nakwambia kama ni bosi wako, naotesha cheo chako kwenye kiti chake.
Amen.
Kila akikaa ahisi kujikuna, akijikuna haoni kipele, anaona kitu kinasema cheo, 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 cheo. I prophesy tonight, this is your word, this is your prophecy. From now on, the next coming year, you are going to be somebody among somebody and somebody and somebody and somebody in the name.
Yes.
Nisikilize vizuri mwanangu. Kwenye uwepo wa Mungu, hata usipokutana na Mungu isikusumbue. Lakini kuna kitu utakutana nacho kilichokutana na Mungu. Wengine hawaelewi. Mwanamke alikuwa na bridi miaka 12 aliona process za kumfikia Yesu zitakuwa ndefu.
Akasema nitakigusa kitu kilichomfikia Yesu. Akagusa pindo la vazi lililomgusa. You are not catching my point. Inawezekana huhitaji kukutana na Yesu, lakini kwa wewe kukanyaga kwenye hii madhabahu umeshagusa pindo lililomuunganisha huyo Yesu. So you can download the same anointing. Hallelujah. Mambo yako nayaona maisha mapya. I will never be the same. I will never be the same. My storm is over. My past is over. I am a new creation.
Yes, yes, yes.
My daughter, my son, hautaenda kula chakula unachokiona. Utakula chakula unachokitaka. Hautavaa nguo unazoziona, utavaa nguo unayoitaka, na watu wote wataiga jinsi unavyovaa wewe, jinsi unavyochana nywele wewe, jinsi unavyotembea wewe, jinsi unavyokaa wewe, jinsi unavyoruka wewe, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nani? Nani? Ameniinua Jehova. Ameniinua Masia. Nani? Nani? Oh, hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. He has done for me. He has done for me what my mother cannot do. He has done what my father cannot do. What my mom cannot do. Oh, hallelujah. Hey, hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Ukiona mwenzako hachezi mpige kwenzi.
Najua walicheka sana nikiwa nyumbani, najua watanuna, najua wamenisengenya sana zamani, baada ya kurudi watalia, kama Emanueli atanitendea leo mimi, muujiza wangu atanitendea leo. Nimedharaulika pa kutosha Mungu na kwamba Baba, muujiza wangu leo usinipite Yesu, Oh Emanueli utanitendea. Madhabahu yako inayojibu kwa moto Baba Emanueli. Oh Emanueli, naomba utendee Baba katikati ya maisha yangu. Oh, naomba utendee Baba. Oh, katikati ya muujiza wangu. Oh, Emanueli, naomba utende leo. Mwambie Yesu akutendee muujiza wako leo. Usikubali kurudi kama ulivyokuja. Haleluya.
Na ugonjwa wako mahali hapa, kwa sababu tuko katika madhabahu inayojibu kwa moto. Haleluya!
Tende, shika, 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 tende, tende, tende. Ona muujiza mwingine wa kule nyuma. Hey, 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 hey. Hallelujah.
Kama umekaa na jirani yako alokuwa anakudharau muda mrefu, lakini mwambie kutoka leo najua utaniheshimu tu. Mwambie hata kama ni mume wako, hata kama ni mke wako, umwambie ulikuwa unanidharau zamani, lakini baada ya leo najua kesho utaniheshimu tu.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Cheza, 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 cheza. Amen, amen.
Nenda pale. Hii ni ardhi ya nyumbani kwenu.
Amen.
Ukienda mahali kokote kule utaombewa, utajisikia vizuri. Ukirudisha mguu nyumbani kwenu, roho zilizoko chini ya ardhi nyumbani kwenu zitanyenyuka. Na sasa hizi roho zinazunguka mara Mbagala, mara Kibaha, mara Morogoro, mara sijui wapi, zinazunguka kwa sababu zinatafuta namna ya kujipanua. Kwa ukienda kwa Gamanywa, ukienda kwa mzee wa upako, ukienda kwa nani sijui nimesahau watumishi wengine majina yao, kwa Malisa whatever, utapona. At the same time ukirudi nyumbani kwako ardhi inadai. Ardhi inadai. Ardhi inadai. See, Mungu akusaidie sana. In the name of Jesus, sukari pamoja na HIV inakucommand kuparalyze katika jina la Yesu. Amen. Ulikuwa unaumwa nini au unaumwa nini au ilikuwaje?
Nina HIV, nina uvimbe huku kwenye mabega, miguu huku ni miembamba, yani haiwezi kubeba huu mwili wa juu, miguu inauma hata nikichuchumaa siwezi.
Una HIV?
Ndio.
Nenda kapime.
Amen.
Sema Bwana Yesu, kila rafiki yangu yoyote anayewaza kunimaliza namrudishia kwenye kiti chake, kwenye familia yake, katika jina la Yesu. Amen.